Hata kama inaweza ikawa ni kwa dharura, lakini niliona ni vema na niliona nitautendea haki moyo wangu ikiwa nitakuweko kwenye mazingira haya kuwajulisha au hata tu kuwaonyesha thamani ya kile mnachokifanya.
Amen.
Nadhani zilituma picha toka Ijumaa kadhaa zilizopita, lakini wakati mwingi nilikuwa hata kwenye ibada mkija, wakati mwingine ni kama vile unajua ibada zetu kidogo tunaweza kaa anasema ni kama vile hajatuona kabisa. Kwa hiyo kidogo inakuwa inaleta changamoto mtu kujua mbona ni kama vile tunafanya kitu cha, of course ni kwamba sisi kama tulio mbele hatufaidiki moja kwa moja kwa ninyi kukusanyika kana kwamba kuna kitu fulani tunakipata, isipokuwa faida yetu ni kwamba sisi tunapata thawabu kwa kuhakikisha maisha ya mtu yamepiga hatua fulani. Amen.
Amen.
Kwa Daniel 12 anasema waongozao wengi kutenda mema watang'ara kama nyota milele na milele. Mtu huwezi ukamuongoza kutenda mema kama hujampa mbinu ya kuacha mabaya. Amen.
Amen.
Yaani huwezi ukasema tu unamuongoza kutenda mema wakati hujamjengea lifestyle au hujamfundisha lifestyle ambayo ataacha mabaya. Kwa hawa watu ili wang'ae kama nyota milele na milele, hawang'ai kwa sababu tu watakuwa walikuwa na uwezo mzuri wa kushika maiki na kukoroma. Hapana, wanang'aa kwa kuwa wao waongozao. Kuongoza ni kuwa mbele ya mtu, ni kuwa sambamba, ni kuwa nyuma ya mtu. Ni kama ni kuagiza, unamwagiza mtu, ni kumfuatilia na kujua amefikia wapi, amekutana na changamoto gani, nini kimeshindikana, kwa nini kimeshindikana, na kama wewe unayemuongoza unalo suluhisho la yule mtu ambaye unamuongoza, unatakiwa umwambie. Sasa ndio maana ya kuongoza. Kuongoza sio kile kitendo cha kuwa mbele unashika maiki unaongea mbele ya watu unasema mimi kiongozi wao, wewe haufai kuwa kiongozi. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kiujumla niliona vizuri kuwepo kwenye mazingira haya niwajulishe thamani ya kinachokifanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwajulishe thamani ya kinachokifanya na vile ambavyo kukusanyika kwetu sio ninyi tu, ila kwa ujumla kukusanyika kwenye ibada, vile ambavyo hata kama tutakuwa ni kwa uchache wetu, pangeni tu sasa viti mkae. Sasa naweza nikaongea kidogo, hata kama tutakuwa